Leo hii niko hapa na baadhi ya wawakilishi wa washindi wa promotion yetu ya Lipa kwa Simu uWini. So mwishoni mwa mwaka jana tulikuwa na promotion ya kuwahamasisha wateja wetu kufanya malipo kidijitali kwa kutumia huduma yetu ya Lipa kwa Simu, na katika promotion hii iliyoanza tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2021 na kuisha tarehe 7 mwezi wa kwanza 2022, tulikuwa tuna washindi mbalimbali. Wateja wetu walishinda zawadi mbalimbali ikiwemo pesa taslim, ikiwemo zawadi nyingi sana, lakini kwa leo hii tumekuwa na washindi 10 ambao ni washindi walioshinda zaidi ya wote. Kwa hiyo katika wateja wetu wote kuna watu 10 ambao wameshinda zaidi kwa kufanya miamala ya Lipa kwa Simu mingi mingi mingi. Kwa hiyo wateja hawa wako nasi leo na siku hii tunapenda kuwakabidhi zawadi zao ambayo ni milioni 1 kwa kila mmoja ili waendelee kuhamasika kufanya miamala ya kidijitali. Kama mnavyokumbuka mwaka jana tulizindua Lipa kwa Simu ambayo ilikuwa ni huduma inayorahisisha ulipaji wa bidhaa na huduma mbalimbali kwa kupitia simu yako ya mkononi, na huduma hii imeendelea kuwa pendwa kwa wateja wetu, na ili kuendelea kuhamasisha na kuwaelezea, tuliona ni vyema tuwashirikishe wateja katika promotion ambayo imefanya vizuri sana kufunga mwaka 2021. Kama mnavyofahamu, sisi kama kampuni ya kidijitali siku zote tunalenga kuhakikisha tunarahisisha maisha ya wateja wetu, na kupitia huduma hii tumeweza kurahisisha sana malipo ya huduma na bidhaa kote nchini, na tunaendelea kuwashukuru wateja wetu kwa kutumia huduma hii, na napenda sana kuwashukuru wateja 10 walioko nasi leo hii wakiwakilishwa na hawa mbele yangu wawili kwa kuendelea kutumia huduma hii na kwa kujishindia milioni 1 kila mmoja. Kwa hiyo unaona wateja wameanza mwaka vizuri kabisa wakiwa na milioni zao kutoka kwetu Tigo Pesa kwa kutumia huduma ya Lipa kwa Simu katika promotion iliyokuwa inaitwa Lipa kwa Simu uWini. Kwa hiyo hawa ni wawakilishi wa mawinners wetu. Kama mnavyofahamu, Tigo Pesa sasa ni huduma kamili ya kifedha nchini, na tunaendelea kuwaletea huduma na bidhaa mbalimbali ili kurahisisha maisha ya kila Mtanzania. Kwa ningependa kuwasomea na kuwataja washindi wetu 10 ambao wamejishindia milioni 1 kila mmoja wao, ambayo mmoja anaitwa, kwanza anaitwa Yusuf Oliech Nehemaya ambaye anatokea Gongo la Mboto, ambaye tuko naye hapa. Karibu sana Yusuf. Then tuna Mwajuma Kondo Kirumbi anatokea Tanga. Tuna Pearson Gerald Sajiro anatokea Morogoro. Tuna Mzamiru Saidi Juma anatokea Tanga. Tuna Caroline Novatus Njelekela anatokea Tabata. Tuna Nixon James Sendeka anatokea Mbezi Beach. Tuna David Christopher Luanda anatokea Mbweni. Tuna Richard Maximilian Muya ambaye anatokea Ubungo Msewe, na pia tuna Nangashe Samuel Ngweno ambaye huyu ametokea Sinza, na mwisho tuna Ferdinand Mkilaha ambaye anatokea Changanyikeni. Kama mnavyoona tuna washindi kutoka sehemu mbalimbali kwa sababu promotion hii ilikuwa ni promotion ya nchi nzima kwa wateja wetu wote wanaotumia Tigo Pesa.
Promotion hii mimi nilijua kwa wakati nafanya zile transaction, kwa sababu nalipa namba. Kwa hiyo nilipokuwa naiona nikaa najitahidi kuwahimiza wateja wangu, kwa sababu pia nafanya apart kuwa ni mwajiriwa, pia nafanya biashara. Kwa hiyo nikawa nafanya zile miamala na kuwahimiza wateja wangu wawe wanalipa kwa simu. Jumanne nilipigiwa simu kwamba ni mmoja katika washindi. Kwa hiyo nimefurahi, Januari yangu imeanza vizuri. Nawashukuru Tigo kwa promotion yao. Kwa hiyo leo nimeweza kuwa mmoja wa washindi katika waliotajwa. Asanteni sana.
Mimi ni moja kati ya washindi wa Lipa kwa Simu uWin. Mimi promotion hii nimeijua kupitia application ya Tigo. Ilikuwa ikitangazwa kwa sababu ni natumia sana application ya Tigo, kwa hiyo nimekuta pale kati ya matangazo yao kwamba ukilipa unaweza ukashinda. Kwa hiyo nilihamasika kufanya malipo zaidi kidigitali kuliko kutumia malipo ya keshi. Kwa hiyo baada ya muda ambapo ni wiki iliyopita, hii ndani ya wiki nikapigiwa simu kwamba nimeshinda shilingi milioni 1. Kwa hiyo nimefarijika sana kwa kampuni ya Tigo kwa kunipa ushindi huu.
Kuwa mmoja kati ya waliofanya malipo na kushinda. Na pia nawahamasisha Watanzania kutumia huduma ya lipa kwa simu ili waache kutumia keshi, kwa kuwa sasa hivi dunia inaenda kidijitali.